Yaani Afande Andunje, operation tuliyoifanya jana haikutoa kabisa tulichokitarajia.
Ni kweli Inspector Mroso, yani tulimpata Hasani lakini si yeye tuliyekuwa tunamtafuta.
Yaani haya mambo yalipofikia bwana, na hiyo inaonyesha kitu kimoja hivi.
Kitu gani hicho Inspector Mroso?
Hapa bosi atakuwa anautazama huu mchezo, yuko juu yao. Yaani anawachezesha watu kama vile yupo uwanjani hivi, yaani yeye ndio kocha, anawaambia wachezaji wafanye vile na vile. Yaani huyu bosi huyu, sijui tutafanyaje ili kumpata yani. Anatumia watu kama vipande vya mchezo.
Sasa hapa Afande Mroso, wewe unafikiria tuanzie wapi? Yaani tufanyeje ili tuweze kufanikisha hili jambo? Maana kama tunakwama ni lazima tutafute kitu.
Yaani saizi nimefikia kukwama kweli kweli katika akili yangu. Lakini ninachokiwaza hapa, inabidi tuanze na watu walio karibu sana na sisi, tunaowaona kila siku hapa. Hata huyo Hasani, tukifanya juu chini tumtafute bwana huyu ile anaitwa Kimaro, nimesikia jina lake kwa mbali hivi. Lakini nahisi sasa hivi tuanze tu na hao ambao wako karibu, tunaweza kuwafikia. Kwa sababu hatujawahi kuwashukia kabisa. Na wale ambao hatuwafikirii kichwani mwetu, nadhani hao na wenyewe inabidi tuwachukue tuanze kuhojiana nao.
Kwa hiyo Inspector Mroso, unachokisema hapo yani unamaanisha bado kuna mtu anajificha yani kwenye vificho fulani fulani katika hao? Yani hayuko waziwazi.
Ndio, na safari hii hatutapuuza hata mtu mmoja, tutashughulikia kila mtu.
Haya sawa basi, haina tatizo Inspector Mroso.
My lord.
Aise Bichala, yale maneno ya yule mzee kwa kweli yamenisumbua sana.
Kwani unamaanisha nini? Yaani yale maneno aliyosema bosi yuko karibu zaidi?
Ndiyo Bichala, hayo ndo naomaanisha. Na nikiangalia maisha yangu yote ya sasa hivi hivi karibuni, kuna mtu amekuwa karibu sana na mimi, ndo kinachonivuruga hapa.
Wewe kweli nani huyo?
Kiuhalisia kwa kweli siwezi kusema. Yaani siwezi kusema bado, lakini kila tukio, kila siri, alikuwa karibu.
Basi inawezekana kabisa huyo mtu anajua kila unachokifanya.
Ndiyo Bichala, yani hilo ndo linalitia hofu zaidi. Yani acha tu Bichala, yani napagawa.
Basi kuanzia saizi uwe makini sana, maana huwezi kujua unazungumza na nani tena. Yaani kuwa makini kwa maamuzi yako na mazungumzo yako. Unasikia we komba we? Shauri zako.
Sasa yani aya bwana, sawa.
Wewe bwana mdogo, sasa una nafasi ya mwisho kabisa kusema ukweli na kusikiliza, na nataka uende kwenye pointi moja kwa moja.
Lakini bwana Afande, yani mimi mbona nimeshasema nilichojua, yani ninachojua ndo nilichokisema tayari, ndo hicho.
Hapana, hapana, bado siwezi kukubaliana na hayo uliyozungumza. Bado kuna kitu kingine bwana, hebu niambie.
Sawa Afande, ngoja basi nikwambie kwa design hii labda utaelewa kidogo. Yani ni hivi, bosi hajawahi kuwa mbali na sisi, yuko karibu na sisi sana, ila hatumuelewi.
Una maana gani? Mbona mimi pia sikuelewi. Unamaanisha nini?
Yaani ni hivi, alikuwa karibu na kila tukio, lakini hatukuwahi kumuona kama tishio. Yaani hatukuwahi hata kushuhudia chochote.
Sasa hilo linawezekanaje? Kwa nini?
Ni kwa sababu ni lile swala la kuonesha kwamba yeye ni mwaminifu. Kwa hiyo alijificha kwenye uaminifu.
Unasema uaminifu?
Ndiyo, ndo ninachokimaanisha hicho afande. Yaani mtu ambaye watu walikuwa wanamwamini ndiye aliyekuwa anawaongoza. Kwa hiyo hata wao walikuwa wanamuona ni mwaminifu. Hata mimi nilikuwa naona hivyo.
Haya, tukiachana yote hayo, hizo ni story tu. Haya, niambie, taja jina.
Wewe afande usiingize kwenye matatizo bwana. Kwenye majina hapo siwezi kukutajia, lakini ukimwangalia vizuri utamuona mwenyewe.
Unasemaje wewe?
Mimi kwa kweli jina afande siwezi kutaja. Nitaingia kwenye matatizo, hapana.
Wetin be this? Wetin be this?
Yaani da? Kila nikipambania na nyinyi watu, nikipambana kupata jina la mkuu wenu, mnanichengesha chengesha. Sasa hivi nitahamia kwenye jambo lingine. Nitawafinya, nitawapa kibano na mtataja tu.
My lord.
Naona wameanza kukaribia.
Ndiyo, hata mimi mwenyewe naona hilo, hasa yule mwalimu.
Lakini yule mwalimu, tulia tu, maana Komba ndiye ufungua kila kitu.
Je, na kama atagundua ukweli?
Basi hapo ndipo ataamua yeye kuchagua kati ya ukweli au maisha yake.
God have mercy upon us.
Mzee, leo nimekuja hapa lakini safari hii sitaki mafumbo.
Lakini jua tu ukweli wenyewe ni fumbo.
Hapana bwana, we mzee, leo mimi nataka jibu bwana.
Sawa, jibu huwa linakuja na swali. Swali ni lipi?
Nataka kujua bosi wa haya yote ni nani?
Ni mtu ambaye amekuwa karibu sana na wewe, lakini hukuwahi hata siku moja kumtazama kwa jicho la shaka.
Mbona nitia wasiwasi bwana we mzee wewe? Lakini mbona unakuwa hivyo?
Huyo mtu ambaye yuko karibu yangu na sijai kumwangalia kwa shaka ni nani huyo?
Sikiliza Komba, ni mtu ambaye umewahi kumweleza siri zako, umewahi kumwamini sana tu na umewahi kucheka naye.
He, we mzee wewe. Hapana bwana, haiwezekani.
Inawezekana kabisa na ndio ukweli.
We mzee Hamisi, hebu basi twende kwenye pointi ndugu yangu bwana. Hebu niambie jina basi.
Ukilitaja mwenyewe ndipo utakuwa tayari kulisikia. Nadhani kwangu mimi huhitaji kabisa kulisikia.
Yani do. Yani kila siku kukikucha mpaka inafika usiku napata mvurugo wa ubongo tu. Yani mzee unanivuruga wewe. Hey.
My Lord, I wonder.
A few moments later.
Do, I say. Yani muda wote nimekaa hapa sielewi hata nifanye nini. Miguu mizito kama nimefungiwa mfuko wa simenti kwenye miguu huu na mguu huu. Yani nasikia mzito kwenda nyumbani leo. Ah. Nishavurugwa kabisa leo yani. Mtu wa karibu, mtu niliyemwamini, mtu niliyecheka naye. Ni nani huyo? Mbona ananivuruga akili hivyo mzee Hamisi? Je, ni Kimaro? Hapana, lakini mbona anaonekana naye kuchanganyikiwa pia. Hasani ameonekana wazi sana, mbona naye yuko polisi tu saizi. Oh, au ni huyu huyu mzee Hamisi ananichanganya tu akili yangu. Anaonekana kujua, lakini je, ndiye yeye au hapana? Haiwezekani bwana. Ah, kama ni yeye basi nimekuwa nikicheza na hatari muda wote. Lakini huyu mzee Hamisi huyu, hey, ngoja tu mambo yatafunguka tu, subiri.
Naona kwa sasa hivi Komba ameanza kuelewa.
Ndiyo mkuu, na ndio maana nasema yani huyu mtu, huyu mwalimu, yani yuko karibu sana, yani yuko karibu sana.
Sema tu asichokijua ni kitu kimoja, na anapokaribia ukweli ndipo mchezo unapoanza upya. Yaani kila atakapozidi kusogea kwenye ukweli, mchezo ndipo unapozidi kuwa mpya kabisa.
Kumbe ndo hivyo mkuu.
God have mercy upon us.